Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darsa zetu za ahamiyatu dua zinazokujilia kupitia TV yetu pendwa Masjid Mtoro Online TV, tukiwa tunaeleza asrar alquran na asrar asma'illahi alhusna, siri za Quran na siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutazungumzia habari ambayo itakuletea faida kubwa katika maisha inayohusu kufungua mambo yako, mambo yako yaliyofungika, mambo yako yaliyoelekea kuharibika, ni sawasawa ni ya kazi, ni sawasawa ni ya ndoa, unatafuta iqama katika nchi uliopo, pamiti ya kuweza kuishi, unatafuta visa kutoka nchi moja kuelekea nchi nyingine. Namna gani jambo lako hilo litafunguka? Ishi nami katika darsa ambayo inakujilia kupitia ahamiyatu dua, umuhimu wa dua. Na bismillahir rahmanir rahim. Tukianza, tutaanza kwa kukufafanulia baadhi ya ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka katika kitanga chako cha mkono wa kulia na katika kitanga chako cha mkono wa kushoto. Ukitazama katika hivi vitanga viwili, ukianza mkono wako wa kulia ukiweka namna hii ukawa unautazama, utaona kuna michoro pale iliyokaa michoro ya aina tatu. Mmoja ulioko mkono wako wa kulia, kuna mchoro uliokaa kana kwamba ni V, umetoka chini umekwenda juu ukashuka chini, na hiyo katika lugha ya Kiarabu ni namba 8. Alafu baada ya mchoro huo kuna mchoro mwingine umejitenga umesimama peke yake, ambao huo ni namba 1. Kwa hivyo ukitazama mkono wako wa kulia ukaziweka hiyo michoro katika namba, maana yake hiyo namba inahesabika ni 18. Hakadha ukichukua mkono wako wa kushoto utaona katika sura hiyo hiyo kuna mchoro kutokea kushoto kwako, ukiweka mbele hapa umekwenda juu, alafu kuna mwingine kwa pembeni umeshuka chini, hiyo inakuwa ni 8. Imekwenda juu ukashuka chini, hiyo ni 8. Na ulioko mbele yake umejitenga peke yake, hiyo inakuwa ni 1. Kwa hivyo mchoro ulioko mkono wako wa kushoto ni 8 na 1 ambayo ni sawa na 81, na mchoro ulioko mkono wako wa kulia ni 1 na 8 ambayo ni sawa na 18. Sasa ukijumlisha hizi namba za mkono wa kulia na mkono wa kushoto, 81 iliyoko katika mkono wa kushoto ukijumlisha na 18 iliyoko mkono wa kulia unapata 99. Na haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi tis'an wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu ana majina 99, mwenye kuyahifadhi ataingia peponi. Kwa hiyo hakuna ujanja katika namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuumba. Ameweka ishara yake, ameweka alama yake. Uwe umeamini au hukuamini, alama hizo katika mikono yako utakuwa nazo. Darasa yetu tunaifungua katika namna hiyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99 na sisi tunataka kufungua mambo yetu, mambo ambayo yanayohusu kazi, yanayohusu visa, yanayohusu zile iqama, pamiti za kuishi katika nchi za watu, Na yanayohusiana na yale ambayo unajua kwamba yanahitaji yafunguke, unataka yafunguke hayo mambo ambayo kichwani mwako unayo, unataka yafunguke, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni kadha kadha kadha, we mwenyewe unajua. Nitakuletea leo majina takriban manne, arbaat asmaillahi alhusna fihi baraka, majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake yana baraka kubwa mno. Na majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri kubwa ya wewe kufungukiwa, wewe kufanikiwa, wewe kulipata unalolihitaji. Allahu Akbar. Majina haya ukiyatazama katika hali ya kawaida unaweza ukadharau, lakini ndani yake kuna siri kubwa mno. Jina la kwanza la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Fattahu. Jina hili Al-Fattahu kwa maana mwenye kufungua na kusababisha kuyafungua mambo, Al-Fattahu. Jina la pili Al-Wahhabu, mpaji, mwenye kutoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa yake hiyo. Jina la tatu Ar-Razzaqu, mwenye kutoa riziki na mwenye kusababisha riziki za watu, Ar-Razzaq. Na jina la nne Al-Ghaniyu, yeye mwenye kuwezesha au yeye tajiri. Haya majina manne haya fihi baraka, ndani yake kuna baraka kubwa sana. Na leo nataka nikuonyeshe jambo ambalo labda linakusibu wewe ambaye unatafuta kitu lakini kila ukifuatilia unakwama, ikiwa ni visa, ikiwa ni ile ikama ya kuishi katika nchi za watu, ikiwa ni chochote ambacho unakiona, hata ndoa. Wewe ambaye unataka kuoa au unataka kuolewa, lakini mambo yako yanakuwa yana uzito uzito, yanafungika fungika, huelewi. Chukua utaratibu wa majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya majina yataka uyaandike kwenye kiganja chako mkono wa kulia. Utazame mkono wako wa kulia uweke mbele hivi. Ikisha jina Fattahu, Al-Fattahu, liandike hapa katika kidole gumba. Al-Fattahu, jina la kwanza. Alafu hapa katika kidole chako cha shahada andika jina la pili, Al-Wahhabu. Jina la pili andika Al-Wahhabu. Alafu hapa chini ya Al-Fattahu andika jina lake Mwenyezi Mungu Ar-Razzaqu, mwenye kutoa riziki. Alafu hapa chini ya kidole kidogo likiwa linafuatana na hili lililoko juu, andika jina lake Mwenyezi Mungu Al-Ghaniyu. Majina manne, arbaat asma'illahi fihi baraka, majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake yana baraka kubwa mno. Lakini haya majina yana idadi ya adhkari katika uradi wako. Kwa mfano Ismullahi Al-Fatah, jina lake Mwenyezi Mungu Al-Fatah, idadi yake inakuwa ni 489. Al-Wahhab ni 14, Ar-Razzaq 308, Al-Ghaniyu 1060. Na utakaposoma katika uradi wako kwa kuyasoma haya majina manne yote kwa pamoja, baada ya kwisha kuyaandika katika utaratibu niliyokuelekeza, tena baada ya kuchukua udhu, uwe umekoga vizuri, ukachukua udhu wako, kisha ukakikausha kile kiganja chako cha mkono wa kulia, kisha ukaandika hapa Al-Fattahu, Al-Wahhabu, Ar-Razzaqu, Al-Ghani. Kisha anza kuyasoma majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoyaandika utaandika Al-Fattahu, Al-Wahhabu, Ar-Razzaqu, Al-Ghani kwa kuanza na alif na lam. Utakapoyasoma utasoma kwa kuanza kwa jina lenyewe, kwa harfu nida, kwa herufi ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, harfu ya kuita ya Fatah, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Ghani, majina manne. Lakini usomaji wake yasome kwa pamoja.
Na idadi yake ya jumla itakuwa ni 1871 kama ifuatavyo. Unasoma ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani, ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani, ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani. Unasoma namna hiyo. Ukifikisha katika idadi ya 100, weka nia yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nakuomba kwa baraka majina yako matukufu, mimi mja wako fulani bin fulani naendea jambo fulani, naomba unifungulie. Subhanallah, subhanallah. Hapo utapata siri kubwa katika lile unaloliomba na kumtaka Mwenyezi Mungu akupe msaada kwalo, Allah atakufungulia jambo hilo, litafunguka. Lakini upate idadi yake 1871. Kila ukipata idadi ya 71 weka nia, kisha utakuwa unakwenda 100 unaweka nia, 100 unaweka nia, 100 unaweka, kila 100 unaweka nia. Ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani, ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani, ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani. Lakini uache uvivu. Na ndio maana wazee wetu walifanikiwa sana kwa sababu ya adhkar, walikuwa wameacha uvivu. Ukae kitako masaa mawili masaa matatu unamtaja la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, utapata wepesi. Lakini ukiona uvivu jambo lako haliwezi kwenda. Lakini sharti katika adhkari hizi, katika haya majina ninayokuelekeza yana baraka ndani yake, utafungukiwa wewe ikiwa utazingatia sharti lililopo katika Surati Al-A'raf aya 66. Surati Al-A'raf, Mwenyezi Mungu anasema nini? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatu minas samai wal ard. Sadaqallahu alazim. Lau watu wa miji, watu wa nchi wangeliamini wakamcha Mungu, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Imani jambo la kwanza. Jambo la pili, ucha Mungu. Lazima ujikurubishe kwa Mungu. Yaani usiwe wewe mahitaji yako kwa Mungu ndo unanyanyua mikono unaomba, lakini mahitaji ya Mungu kwako we huna habari naye. Yaani akikwambia uswali, wewe kuswali huna habari na kuswali. Akikwambia utoe zaka huna habari. Akikwambia utoe sadaka huna habari. Ukishafikwa na lako, ya Rabbi nisaidie, ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi ya Allah. Lazima ufate utaratibu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, hakika watu wa miji au watu wa nchi wangelimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mungu, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tungewafungulia baraka zilizoko mbinguni na ardhini. Kwa hivyo hizi hazina tulizokuwa nazo katika ulimwengu zimebebwa katika siri ya mambo mawili. Jambo la kwanza, uwe na imani katika hiyo dua, uwe na imani. Lakini jambo la pili, yataka uwe na uchamungu, na uchamungu ndio uliopotea katika ulimwengu wetu. Leo tunawataja wazee wetu walikuwa wacha Mungu, mashallah, waliishi kicha Mungu, lakini imebaki katika maneno, katika vitendo tumeshindwa kurithi yale mema ambayo wao walijipamba nayo. Na unapokuwa na adhkari kama hizi, zile adhkari automatically Mwenyezi Mungu anakupa daraja, anakupa power, anakupa kabul, anakupa ijaba, anakupa izza, anakupa ile karama, kwa sababu umeishi katika kumtajataja muda wote. Ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani. Ya Fatahu, e mwenye kufungua mambo, nifungulie. Ya Wahab, ewe mwenye kutoa, nipe. Ya Razaq, ewe mwenye kutoa riziki na kusababisha riziki za waja, niruzuku. Ya Ghaniyu, ewe tajiri, nitajirishe, nitosheleze. Ukifata utaratibu huu, jambo lako litafunguka hauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo ambayo leo tunayakosa, na nitakupa mifano. Angalia wazee wetu walivyoishi, waliishi na adhkari muda wote. Leo kuna adhkari watu wengi wanazikimbia.
Zamani tulivyopokea kwa wazee wetu, baada salati alfajiri, baada ya kusoma ayatul kursiyu, kunakuwa na istighfar, tahlili na salatu ala nabi. Ikisha kuna ule uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nani anausoma leo? Lakini uradi una siri kubwa, una power, una kinga, una kuhifadhi na shari za majini na watu kwa mchana ambao umesoma na ukisoma jioni, kwa jioni mpaka alfajiri. Lakini haya yamesahulika. Allahumma ajirna minan nari salimin, Allahumma ajirna minan nari salimin, Allahumma ajirna minan nari salimin. E Mola, ajirna minan nari salimin, tuepushe sisi na adhabu ya moto, tuwe katika hali ya salama na amani. Leo adhkari kama hizi tumezipuuza. Uradi huu wa majina manne yenye baraka ukiusoma kwa utaratibu huu, ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani, ya Fatahu ya Wahabu ya Razaku ya Ghani, unasoma namna hiyo, Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako, yatafunguka. Soma katika utaratibu huu, au weka utaratibu wa kusomewa kwa utaratibu huu, lakini idadi yake itimie. Ikisha we nenda katika hiyo kazi unayoifuata, nenda katika hiyo visa unayofuatilia kwa nchi yoyote, nenda ukafuatilie ikama yako ya makazi katika nchi yoyote unayoishi. Fuatilia jambo lako la ndoa, utaliona linafunguka. Ikiwa ni mwanamke au mwanamume, litafunguka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa siri ya majina haya. Leo alhamdulillah, kwa bahati tumeona hata mashekhe zetu, wazee wetu walivyoishi, Mwenyezi Mungu alivyowapa nguvu kwa adhkar, nyirad. Safari moja nilikwenda kidawa katika eneo la Kilwa Masoko. Siku hiyo ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar, nilishuhudia mambo makubwa nilipokutana na bwana mkubwa mmoja, hivi sasa ametangulia akhera, Mwenyezi Mungu ainawirishe kabri yake, amin. Sheikh Hamis ibn Said wa Khalfan Ash-Shadhili rahmatullahi alayhi, mudiru wa madrasati Ihya, ni mwanachuoni mkubwa mashallah, aliishi katika maisha ya adhkar na alhamdulillah ameishi katika namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni baina ya saa salati al-asr, saa 10:30 11. Ghafla napita kwenye mtaa, niko Kilwa Masoko, wallahi wa billahi wa rabbul Kaaba, naona watu wakiwa wamepanga safu takriban 100 na 150, watu wengi wameweka mstari. Nikawa nimeshangazwa na tukio hilo, na wengine watu wazima na mikongoja wamesimama katika ile safu. Akili yangu, kwa kuwa tulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, nikadhani labda kuna tajiri amekuja anagawa futari, kwa hiyo watu wamekaa foleni kwa ajili ya kupata futari, au anagaiwa sadaka ya pesa. Nikaenda katika duka jirani, nikamsalimia yule bwana aliyekuwa akiuza, nikamuuliza, hawa watu mbona ni wengi wamepanga swafu, kuna nini? Allahu akbar. Yule bwana ananiambia amekuja Sheikh Khamis ibn Saidi Khalfani Ash-Shadhili, ameingia jana na atakuwepo leo na kesho, baada ya kesho atarejea Dar es Salaam. Ananiambia yule bwana, hiyo ndiyo alivyokuwa shekhe. Kawaida akija watu wakimuona basi husimama kwa ajili ya kwenda kumwamkia. Namwambia mpaka wale watu wazima? Anaambia naam, mpaka hao watu wazima hiyo wamepanga foleni kwenda kumpa mkono shekhe, kumsalimia. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amuiradhi, Mwenyezi Mungu ainawirishe kabri yake, amfanye kuwa miongoni mwa watu wa peponi, Sheikh Hamis bin Said Khalfani Ash-Shadhili. Lakini alikuwa ni mtu rahimu, alikuwa ni mtu mkarimu, na hata ukiwatazama wanafunzi wake wamepita katika mwenendo huo, mwenendo ambao shekhe alikuwa akiishi. Lakini ukimfuatilia maisha yake, alikuwa si mtu wa kuonekana, si mtu maarufu, si mtu ambaye akifika kwenye hadhara awe ameonekana yupo. Hapana, akija anatulia, wala unaweza usijue kama yupo. Lakini Mwenyezi Mungu alimpa daraja, alimpa utukufu, alimnyanyua.
Kwa sababu ya adhkar. Mwenyezi Mungu ainawirishe kabri yake na atupe baraka zake na atujalie sisi kufata mwenendo wake na mwenendo wa mashekhe wengine walioishi kitariqa wakafanikiwa katika ulimwengu huu wa kidunia tuliokuwa nao. Ndugu zangu mnaofuatilia darsa hii, tuko katika adhkar Al-Fattahu, Al-Wahhabu, Ar-Razzaqu, Al-Ghani. Majina haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanafungua kila ambalo mwanadamu anataka lifunguke. Utaratibu kama nilivyoueleza, usome katika utaratibu huo, na kama kuna mahala umekwama au unataka tushirikiane katika kuweza kulifanikisha jambo hilo, basi insha Allahu Taala namba zetu zinapita hapo. Tunachofanya ni kukusaidia wewe, fanya mwenyewe, na kama huna muda au huwezi kusoma, basi tuwasiliane kupitia namba zitakazowekwa hapo, ili tuone namna gani tutakusaidia na tutashirikiana kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ili jambo lako hilo liweze kufunguka. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, ana majina yaliyokuwa mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.